Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, kwa kuwa hii ziara ilikuwa ni ya kwenu, wajumbe sana wa Sekretarieti, nitambue pia uwepo wa katibu wetu wa idara ya organization, mzee wangu na mlezi wangu kakaangu Gavu. Lakini kwa kuwa wenyeji wenu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, kwa niaba yao nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Dodoma akiwaongoza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Dodoma. Kwa upekee nitambue uwepo wa mlezi na mzee wetu Mzee Malecela, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Vijana oye! Ndugu katibu mkuu, mimi kwanza nikushukuru wewe binafsi kwa kuridhia kwako nami niwe miongoni mwa vijana au watu watakaoweza kuja hapa kusimama kwa niaba ya kundi analoliongoza ili nitoe salamu za vijana wenzangu wa Kitanzania. Lakini sambamba na hilo, nichukue pia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na wewe kuweza kufanya ziara yako kwa muda wote mkoani Dodoma. Kwa niaba yangu na vijana wenzangu wa Kitanzania, tunakupongeza mno kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Tunasema moto umewasha na sisi vijana tutaendelea. Lakini ndugu katibu mkuu, mimi leo mkutano sio wangu, ni wa kwako. Kama nilivyokuomba, naomba nitoe salamu za vijana wenzangu za kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi ambayo baadhi waliosimama wameyatamka na kuyasema, na mimi kwa kukazia kidogo nitataja mambo yasiyozidi manne ambayo ikiwemo kupatiwa elimu ya kilimo na ardhi kwa vijana wa Kitanzania na wanawake kwenye programu ya BBT. Sio hivyo tu, tumemuona Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa ufadhili kwa madaktari bingwa 400 kwenda kujifunza ili Watanzania hao waliokuwepo mbele yako na mbele yangu waweze kupatiwa matibabu na madaktari bingwa katika vituo vya afya vilivyojengwa maeneo tofauti tofauti. Kama hiyo haitoshi, kwa mara ya kwanza tunaona katika mkeka wa waongozaji katika serikalini vijana nao tumepata nafasi mbalimbali. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya vijana wengine tunasema tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya aliyotufanyia vijana wa Kitanzania. Ndugu Katibu Mkuu, kwa haya niliyoyasema na mengine ambayo wenzangu wameyasema, eti leo wanatokea baadhi ya watu waliokosa sera, waliokosa maono, waliokosa hoja na waliokosa mwelekeo, eti wanabeza juhudi za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunawaambia, niseme nisiseme? Sasa tunawaambia, niseme nisiseme? Vijana wa Kitanzania tunawatazameni kwa makini mno. Mkija kwa sera tutakujibuni kwa sera, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinazo sera. Mkija kwa hoja tutakujibuni kwa hoja, kwa sababu hoja tunazo. Na mkikosa mwelekeo, sisi tutakupeni mwelekeo. Vijana wa Kitanzania kupitia Umoja wa Vijana tunatoa tamko letu leo rasmi kwa watu hao waliokosa hoja kwamba siku zote tutamlinda, tutamtetea, tutampigania rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Hapo vipi? Dodoma oye! Kina mama hoye! Ndugu katibu mkuu, mimi nilisema nije nitoe salamu za vijana. Nikushukuru sana kwa nafasi hii. Niwaombeni sana ndugu zangu wa Dodoma, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!